There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
My dear people, the situation getting more worse. But unajua my people, what goes around always comes around. Mimi nawaambia hivi manake kuna hii picha yenye nimeweka hapo. It is not the first time studio ya Senior Dave ina experience such uchawi uchawi. Not the first time. Hii picha yenye nimekuwekea hapa ilikuwa, I think, I don't know ilikuwa mwezi gani, lakini kitambo. The same same mchawi alikuja kwa studio ya Senior Dave akafanya mambo, mara akarusharusha na mkia, na ukiangalia vizuri unaona kama ni ile mkia yenye yule babu alikuwa nayo. Akafanya fanya kwa viti, wapi wapi, huko kwa mameza, mpaka kwa masahani, kila mahali. Anatema mate akirusha, anatema mate akirusha. Alifanya uchawi kwa studio ya Senior Dave. Lakini she was wasting his time. Ndio naanza. By the way, weka subscription hapo kama hujafanya. Na kama hujalike hii video, like hii video. Manake I'm going to bring something ambacho hukuwa umeiona. My people, hawa watu wamejaribu sana kumtafuta Senior Dave. Wamemtafuta kwa mangumi, kwa mabunduki, kwa nini wameshindwa. Hata kwa uchawi wamejaribu. Manake saa hii tunaona eti majini ndani ya studio ya Senior Dave. It's not the first time, my dear people. Si mara ya kwanza. There was also this mwanamke mwenye nimeweka hapo. If you remember well, alikuwa amevalia miwani, akakuja na uchawi yake, akafanya nini? Akafanya nini? Na ulipokuwa unamsikiliza alikuwa anaongea, it's as if yeye alikuwa ametumwa. Kuna mtu ambaye alimpa ile uchawi na alikuwa ni mwanaume, and I suppose alikuwa ni Mavingumu. Kama si Mavingumu, ni yule mzee mwenye Senior Dave wameenda kwake jana. He was communicating to somebody. Hey, hapa uliniambia nifanye aje? Fanya hivi hivi hivi. Haya, anatoa vitu zingine, anatafuna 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 anatafuna, anatema mate, akifanya fanya, akifanya fanya. But all that ilifanyika. Senior Dave akatoka mahali alitoka, akaona hiyo video, maombi yakafanywa and it was all well. Zile vitu zake alikuwa ameshika chini ya viti, vitu alikuwa amewekaweka huko, amepaka kwa vikombe za kukulia na sahani, amemwaga mwaga uchawi huko, but yote ikaisha. This time round again it has repeated itself. The worst cases repeating itself in Senior Dave studio. Tena imefika mchawi sasa tena amekuja kwa mara nyingine kujaribu ile uchawi yake. By the way, mimi huwa nashangaa, kwani hawa wachawi si waache tu hiyo kazi yao, hata waende likizo tu, waache hizi vitu ambazo wanafanya, na kama wamesifanya tangu hiyo wakati, they did it. By the way, kama utaona hiyo video, they did it, walifanya uchawi ikawekwa kwa studio kila mahali, but hawakufaulu kwa chochote, hawakuona mafanikio yoyote. Si basi hata mtu angewanongonezea waambie, whatever thing you are doing, chochote kile ambacho unafanya hakiendi kuzaa matunda yoyote, it's better you leave it, it's better wachane nayo, manake haitafanya chochote, the better uachane. But they are just there, they are committed, wanataka tena kujaribu their luck, waone kama inaweza ikazaa matunda. Sasa saa hii wameleta mchawi tena wa nguvu zaidi, Kisha na maana ni kumwangusha Senior Dave. But let me tell you people. Unajua OCS tangu kitambo, OCS has been there. OCS amekuwa akimpiga Senior Dave vita hata kama hakuwa amekuja wasiwasi aonekane, but vita amekuwa akimpiga Senior Dave. Hata hiyo kitambo ulipokuwa unaona mchawi amekuja hapo, OCS was involved. That is the evidence ambayo nimepata. Maana ukiangalia yule mchawi mwenye alikuwa last time na huyu mjini mwenye amekuja this time, they are the same. Vile wana act, it is the same same. Vile anafanya fanya kwa nyumba, chochote kile anakifanya is the same. Ni wale wale, nyakati tu ndio zimebadilika tu. That is why hata yesterday niliwaambia ile nyumba ya yule babu, kama Senior Dave anataka kuangamiza hawa watu, nende na wachungaji, make sure ile nyumba ya yule mzee inakuwa converted na inaondolewa kabisa. Maanake that is the time hata baba Kafue akiwa huko walikuwa wanafanya vituko, na huko ndio mpaka babake Kafue alikuwa amefichwa ile siku yenyewe Chorea amewaipa, na Chorea used to stay at that place. Kwako kanyumba kako na mabati, hapo ndio alikuwa anakaa saa zile akipigia Senior Dave simu usiku. That is the same place. So I'm watching you, Senior Dave. Mimi nilishakwambia tembea na watu wa Mungu, na OCS yeye lazima amalizwe. Hiyo nayo mimi am for that. Niliona watu wengine wanamwambia, "Oh, bora ulikuja achana na OCS." Mimi sisemi wachane na OCS. Ukiachana na OCS, that is when OCS will be atajiona, ah, si nilisema hakuna kitu atanifanyia, si unaona amesurrender. OCS will be very happy. OCS atacheka, atakukejeli. So kitu yenye hiko, you can even tell us. Ni penye sasa tena nimeenda mbali na sehemu hiyo. I was ready to come there. I mobilized some people. We burn down that OCS's house. Tuchome tumalize kabisa. Ndio sasa tuone atakuwa amepatwa na pigo la mwaka ambalo atakuwa anakumbuka kweli, hata kama atakuwa anang'ang'ana kufanya mambo mengine, but atakumbuka. Hii mambo ya uchawi, mambo ya uganga na majini itashindwa kwa jina la Yesu. I believe that. Na hakuna kitu ambacho watakufanyia Senior Dave, maana they tried it. This is not the first time. Walijaribu wakang'ang'ana. Huyu mchawi wa kwanza akafanya vitu, akaweka vitu kila mahali, but at the end walitoka hapo with nothing. Even this time round wameng'ang'ana, wamejaribu, wameweka mauchawi, wamewekea DCI Fred uchawi, lakini what I believe, DCI Fred will be okay. DCI Fred atakuwa sawa na ataendelea na kazi yake kama kawaida. Hii ni nguvu wamempa ya ku make sure that OCS anakufa, acha kusumbua. He must die. My people, kile kitu ambacho sisi tunafaa kufanya, tutulie, tuombee DCI Fred na Senior Dave. And from there we are waiting for a feedback. Tuone ni nini kitakachoendelea. If there is nothing good about this, I can sacrifice myself. We can organize. We make sure tumempea huyu OCS pigo, pigo la mwaka. Tunaweza tukaenda mpaka kwa hiyo nyumba yake, ile nyumba kubwa ile. We burn that house down. Hata huyu mzee ni aseme kile ambacho kiko kwa hiyo nyumba yake. Maana mimi nimeambia Senior Dave, hiyo nyumba ya huyo mzee, it has a lot of secret. Ya kuanzia Bravo, ya OCS na hiyo timu yote ambayo inakusumbua, that house ya huyo mzee, it has a lot of secret. Fanyia kazi. You can even call us. We come and help you. And I'm very ready. Manake nimekasirika sasa. Kile chenye kinafanyika, kile chenye Senior Dave anafanyiwa, I'm annoyed. I will come and help you. My people, let's continue praying for this Fred. Please, is our only DCI ambaye tunaweza kumubelieve on him. Wakimfanya hivi itakuwa mbaya, but let's hope all will be well. Na mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Let's meet on the other video.